Mkenya Marekani, karibu sana bro.
Asante sana, asante sana.
Yes, sasa kuna hii story yako ndio tunataka kuisikia leo. Hii ya kidney, tunataka kujua mahali uligundua, ulikuja kugundua uko na hii ugonjwa, vile ulifight mpaka mahali sasa umefika saa hii.
Yes. Yeah, thank you sana Mutembei TV kwa sababu ya Yeah, thank you sana Mutembei TV kwanza kwa sababu ya kunialika kwa your show.
Unaweza anza na majina?
It's a good thing for just to come and kuongeleshana na kujuliana hali hiyo. Hiyo ni kitu ya maana sana na kushukuru sana kwa sababu hii platform. Mimi naitwa Mkenya Marekani TV ama Gary Wainaina. Napiganga story hapa kwa Mkenya Marekani about Kenyans in America. Niko Washington, Seattle. Kuna tofauti ya Washington DC. DC ni city, Washington state ni state. Tuko karibu na Canada. So nilikuja hapa hivi 2017 through green card, through spousal visa, na nilikuwa nataka kujoin Air Force sana because nilikuwa nimekam kuvisit hapa hivi 2016, nikaperform a very big concert na the Navy. Wakaniambia, "You are so talented, you can be paid here to become a musician." So nikasema, sikuwa nimewahi plan kukuja US by the way kuishi, but after that ika change my mind, nikasema, hey, itaweza kuwa poa nikikuja naweza support my family better. So nikakuja, tukaenda tukarudi Kenya, nikafanya process zangu za spousal visa, tukakuja US, nikaanza sasa, nika change mind though kwa sababu swimming kidogo, unajua swimming, mtu akitaka kuingia Navy sana sana wanaanzanga kwenda kambi during winter, na sasa lazima ufanye ma swimming na nini. Hiyo ikaniogopesha sana, nikasema mimi maji baridi na mwili yangu hazipelekani. In fact later ndo nilijua kumbe kuna kuanga na heated swimming pools, sasa wanafanyianga kwa heated. But anyway, nili change mind, nikasema nitaingia kwa Air Force. Air Force is much more easier, so it's a good branch to start with kwa sababu iko more relaxed, yeah. Na ukiingia kama musician, it's a very good thing. So depending with, kuna test mtu anafanyanga inaitwa ASVAB. ASVAB ukishafanya, ufanye hizo test zingine, it will decide where uta end up, but mimi nilikuwa nataka kuwa musician, so nikafanya hiyo process, but later sikuweza kupass fully kwa sababu nilipatikana niko na, walisema niko na TB, inaitwa latent TB. So unajua aka kadot tunakuanga nako hapa kwa mkono kanaitwa BCG vaccine yenye tunakuwa tumepatiwa tukiwa watoto huku, mostly ina readingi uko na TB, so ikabaki nimekuwa disqualified. Then since nilikuwa nataka sana kuingia kwa Air Force still, nikasema nitapursue hiyo line ya kutreatiwa hiyo latent TB, alafu ndio niweze ku join back Air Force, cause Air Force the age limit ni hadi 39, na nilikuwa bado hata sahii sijafika bado 39, but sidhani niko naweza enlist sahizi, niko disqualified kabisa kwa sababu nilipata transplant. So nikaenda huku, system ya huku ni very different, like lazima ukuwe na primary doctor, na primary doctor kumpata ni lazima ukuwe na insurance. Insurance ndio ita decide primary doctor wako atakuwa mgani, so ina depend na pale unaishi na huyo primary doctor within your location ako how far. So nikapatiwa primary doctor, nikaenda kwake. Ni insurance tu inakucall inakwambia, "We have this primary doctor, go see them." So nikaenda kwake ndio anitibu mambo ya TB. Akaniambia, "First lazima tuangalie your kidney functions because hizi dawa zitakuwa dawa kaa sita zenye unakunywa for 6 months. So kama your kidneys hazifanyi vizuri, itakuwa so hard because hizo toxins zitakuwa zinabaki kwa mwili. Kidney ni an organ that ina kicking out your toxins." So nilikuwa na ukiangalia, like for example my pee, hizo siku ilikuwa tu maji, ni kama unakunywa maji, haioshi kitu yoyote, inatoka tu hivyo yoyote, na tena ilikuwa inakuja ikiwa chache sana. So Huyo doki akaniambia, akafanya kidney test. Unajua ni primary doctor, so test zake si zile like kali kali sana. So akanicheck, akaniambia, "Your kidneys are bad." Huko ufichangwi, unaambiwa ukweli vile kuko. Wakaniambia, "Your kidneys are bad, you are operating at 9%." Wow, hiyo ni shock because ni kitu sikuwahi imagine na sikuwahi jua na sikuwahi fikiria. Okay, nikigrow up, hata nikiwa high school, nikikimbia sana nilikuwa nasikianga kutapika, nasikia kuchoka choka, nausea all the times. Later nilikuja kugundua hizo zilikuanga symptoms za kidney failure, lakini sikuwahi jua. So akaniambia, yeye ni primary doctor huyo, yani general doctor. So general doctor akani bypass kwa sasa specialist. Specialist wa kidney wanaitwa nephrology. So nikaenda kwa huyu nephrology, akafanya matest, so zile sasa za kudecide what's happening with my kidney functions. Wakafanya kitu inaitwa CT scan, wakafanya x-rays, wakafanya kitu inaitwa biopsy. Biopsy ndio decide because biopsy ukishadungwa biopsy is a process, is a very delicate process. Wanakudunga shindano, inaenda hadi kwa kidney, inatoa nyama fulani hivi, alafu wanaenda wanaicheck. So kuicheki ndio wakaniambia niko na kidney failure na sasa hata ina operate at 5%. Na ilikuwa devastating sana because umekam US, sasa una expect life yako sasa itaenda fiti. Then the following step ilikuwa ni sasa nianze treatment. Na kidney failure haina treatment, by the way. It's either you do dialysis, ambayo si cure exactly, ni dialysis tu ni ya kufanya urefushe maisha yako, but si ati ni kwamba utapona. Pia transplant kuna two ways. Kuna either upate your family member akupatie kidney, ama upate, huku US kuna kitu inaitwa deceased donor, yani mtu mwenye amekufa anaweza kukupatia kidney because they sign consent. Huku watu wanasigningi, wanaandikanga wills, na pia kwa driving license ambayo ndio ID yetu unakuanga umeandika utakuwa donor, so wanajua kama wewe ni donor wanajua, na family lazima pia consent. So anyways, nikaingia kwenye treatment ya dialysis. So nikaanza na kitu inaitwa peritoneal dialysis. Peritoneal dialysis mostly iko huku US. It's an advanced process ya dialysis ambayo unajifanyia. Nilikuwa najifanyia four times every day through a catheter in your belly. Wanaweka catheter, then unaweka maji like 2 liters. Hiyo diffusion, sijui kama mnakumbuka diffusion tulisoma kwa, is it chemistry ama biology, sikumbuki vizuri. Anyway, diffusion, hiyo maji yenye, so cause inalalia layer inaitwa peritoneal kwa tumbo, inanyonya hizo all the toxins ambazo kidney haiwezi kuzi push out. So ikakuwa ndio hivyo, nikafanya hiyo peritoneal dialysis. Unajifanyia home, by the way, unajifanyia home. So nilikuwa naenda kwa events, hata kwa church, ikifika time ya dialysis naenda kwa, kama ni kwa gari naenda kwa gari na najifanyia, like ilikuwa ina take like 45 or 1 hour, unajifanyia, then unarudi kwa event. So ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, that's 2018, 2018, 2019 ikaendelea kufanya dialysis. 2020 hii peritoneal dialysis ikaanza kukataa because si maji ukiweka ka 2 liters, by the time you are drawing the water inafaa ikuwe bado 2 liters ama more. So ikakuwa inabakisha maji ingine kwa mwili, so zingine zinaenda kwa heart, zingine kwa mguu. Sasa ikakuwa very challenging. So nika have doc akasema tuna need kuchange hii njia, tuende kwa ingine inaitwa hemodialysis. Hemodialysis ni whereby unaendanga kwa clinic three times. Three times unafanya kitu inaitwa hemodialysis. How it happens ni mwanzoni wanakuwekea catheter hapa kwa chest, but hiyo si permanent.
Permanent ni yenye inakuanga kwa mkono, inaitwa fistula, ambayo ni since ni kitu ina deal na damu, wanakanga two needles na inanyonya damu mob, so ikabidi waniweke hiyo kitu inaitwa fistula. It grows, ni something, ni a vein, artificial vein na artificial artery, so that ziweze, kwa sababu ya kudungwa all the time, Monday, Wednesday, Friday, normal veins haziwezi accommodate hiyo that kind of magnitude ya blood, because your blood gets out of and inaenda kwa mashini, inaoshwa, at the same time it pulls the waters. So hemodialysis, when you're doing hemodialysis, you're not supposed to be taking a lot of liquids. So unapata ukichukua a lot of liquids, utapata shida sana ukifanywa dialysis, because wanakuanga wamepima dry weight. For example, kama uko 120 pounds, ukuje ukiwa 124, so inamaanisha ni 4 kilograms wanafaa kutoa. So inakuwa very painful, so you have to limit all your drinks. Na hiyo process sometimes pia inafanya, kwa sababu ya kukosa maji kwa mwili, unakuwa na muscle pull, huku wanaziitanga cramps, na ni zile crazy, like ukifanya hivi ngumi kunjua ni hard. So ikakuwa ndio process ninaipiga tu, lakini naji encourage na motivate watu. Ukiangalia kwa my platform, mi napiganga motivation pia, like ku motivate people, because everybody is going through something and we have to motivate one another. So nikaendelea hivyo, nikafanya hiyo dialysis. Nikiendelea dialysis, nilikuwa bado natafutanga living donor. So but my family iko Kenya huku, ndio mtu akuja akufanyie kama ni akufanyie, akudonatie na ako live, anaishi, lazima akuwe anaishi huku, lazima akuwe na insurance ya huku. So unaona hiyo process ya kuleta family huku, alafu aend up si much, because si guarantee atakuwa much, labda ni msickling. Wanaangalianga a lot of things ndio living donor ndio akupatie kidney. They look at a lot of things, like akitoa ataweza ishi ama iko healthy enough ya kufanya wasikuwekee kidney yenye si poa, iko na maybe na infections. So they check into all those details. So hiyo njia ya kupata living donor ilishindikana, but I am glad there is a lot of Kenyans, a lot of Kenyans. I got like over 20 people who went through that process ya kuangaliwa kama they can become living donors. Ikaendelea hivyo. At the same time niko kwa kitu inaitwa huku America. I'm grateful that I'm here in the US, where there is a lot of good ways of like getting a donor. Kuna njia moja kama hiyo ya ambayo inajulikana kama transplant list, kukua kwa transplant list. Ukiwa kwa transplant list, you can be there for over 3 to 5 years. So nilikuwa kwa hiyo transplant list 3 to 5, nilikuwa mwaka wangu wa tatu, na nilikuwa nangoja hiyo simu sana, because huku hauruhusiwi kuuza any of your organs. It's illegal because it's not dignity. So kama utatoa your organ, unapeana for free, and in fact that's respect to life. Hakuna mambo ya kuuza. But I love that way because something that you give with blood or even death, you take care of it more than something that you buy, because when you buy something, you can buy another thing. Na it's not precious that way. So ikakuwa nimengoja kwa hiyo transplant list, na ngojanga tu hiyo simu siku yenye watakucall. So eventually nilikoliwa this year. Nilianza kukoliwa this year. By the way, the first call ilikuja January this year, though ikaend up si much. Inakuanga hivi, wanakukolingi kama watu watano, wana call number 1, 2, 3, 4. So kama itaenda kwa number 1, yani wanaangalia, wanakuanga wamegroup people into groups, like watu wanne. Sasa tulikuwa tumegroup hiyo kama watu wanne wenye wako almost nini zao ni the same.
So kama itaenda kwa huyu, itaenda kwa huyu, kama itaenda kwa huyu, itaenda kwa huyu. So the first call ilikuwa number 4. So nikaambiwa kama itaenda kwa number 1, 2, 3, 4, ndaenda kwa itaenda kwa number 2 ama number 3 ama number 4. So first call ikakuja hivyo na nikaambiwa eventually sikukuwa match. Ah, iliniuma bana, iliniuma sana, but nikasema nini, nitasubiri tu. So the next call ilikuja on my birthday, 7th August, just recently this month. Ilikuja 7th of August, nikakoliwa, nikaambiwa, "Hey Gary, we have a possible match for you, but we'll confirm to you." Wanakwambianga hivyo because already wako na watu wanne, so they have to check. There's a lot of boxes to check, like wanakuuliza, have you ever been to the hospital? Like ukifanya dialysis haufai kuenda kwa maybe, for example, emergency room, hiyo umekuwa mgonjwa, yeah, because hii ni condition. Okay, condition inamaanisha yani you can do things but we si mgonjwa, like hausikii pain or anything. So kidney failure is a condition, yeah, though it's dangerous because it's life threatening. So nikakuwa ndio huyo mimi sasa. Thank you Ruben Foods, thank you so much. So ndio huyo mimi nikangoja on my birthday nikapata hiyo call, nikakuwa very excited and elated, but eventually pia nikaambiwa unfortunately imeenda kwa msee mwingine, because I was again number 4. Yani mnakuanga grouped into wale wenye kidney zao zinafanana, like zinaweza kuwa moja inaweza wafit wote, but maybe kuna ka something ka small inaweza kosana na huu wa kwanza iende kwa ya pili, ama after wa pili iende kwa ya tatu ama wanne. Sasa mimi nilikuwa number 4, sikufikiwa, maybe ilienda kwa number 3 ama number 2 ama number 1. So later that week, one week later, hata si kufika one week later, just few days later, nikakoliwa tena nikaambiwa, "We have a possible kidney for you. Now this one looks like really your match. This one looks like your match." Hey, so nikakuwa excited. Ilikuwa Friday. Friday, Saturday I had an event. Mi nafanyanga kazi ya MC huku Seattle. Nilikuwa nangoja tu hiyo simu kwa sababu ilikuwa Friday, nilikuwa naambiwa nitakoliwa Saturday. So sikuwa sure kama nitamaliza hiyo harusi. Nikaendelea, nikaendelea, hiyo simu ikukuja, but Sunday after church nikakoliwa, nikaambiwa, "Gary, the kidney we told you about is really for you. So come to the hospital like at 8 p.m." So hey, my friend, furaha furaha, eh? Kama ndama, inaitwangoje, kama ndama aliyepata mwana, eh? So nikafurahi sana, nikafurahi sana because I've been waiting for this thing, na sasa nikaanza kuomba ikwe iend up kuwa match. So nikaenda hospitali, nikalazwa. Asubuhi yake, before ufanyiwe transplant lazima ufanyiwe dialysis kwa sababu hawataki hizo toxins zikuwe kwa mwili na wanakuletea, wanakufanyia a new, wanakuwekea a new organ. So nikafanyiwa dialysis early in the morning. Ilikuwa early in the morning. They have to check all your vitals, like potassium. Potassium is something that they don't want it to be high, na vitu mingi zinakuleteanga potassium ni kama maziwa, dairy, viazi, mandizi 100%. Mandizi inakuanga na too much potassium. Sikuwa nakula, but since your kidneys are not working, sometimes potassium stays with you, na potassium ikiwa mingi, hiyo inaweza kakuua. Yeah, hiyo inakuua very fast. So that's why dialysis ina cleaning body ndio itoe hizo mapotassium. Na pia kama iko too high, kuna vitu zinaitwangwa binders, na pia phosphorus haifai kuwe juu. So nilikuwa nakulanga vitu zinaitwa phosphorus binders, like nikikula anything kwenye imeingia kwa tumbo lazima ni kule na binder ibind hizo phosphorus. So and it used to help a lot because phosphorus pia ikiwa juu, hiyo inaweza fanya hata heart attack. So Hiyo siku ya transplant ilikuwa Monday, like 2 weeks ago. By the way, nakaa niko na energy, lakini my transplant was just like 2 weeks ago, because leo tuko Tuesday, so 2 Mondays ago nilifanyiwa transplant. Yeah, that was like 20 21st. Yeah. So but na thank God. Number one, huku treatment is so different. Treatment huku is so different. You don't choose your hospital, you don't choose your doctors. Ni insurance yenye uko nayo ndio ita decide, because daktari mwenye utapatiwa lazima aendanishe na insurance. Like insurance inakuanga imepitisha hospitali fulani. Siwezi treatiwa kwa hospitali iko nje ya insurance yangu. So mi naishi like 45 minutes away from that hospital. Ni kama naishi Ngong na hospitali iko Nairobi town, Nairobi City. So una have kuwa within 30 minutes ya hospitali, because after umeka 3 days, the whole process like transplant inachukuanga 6 hours, 6 hours kufanyiwa transplant. So nilifanyiwa transplant that Monday, nikakaa hospitali 3 days. The third day I was able to do a lot. Like kitu ya kwanza ni kupee. Unajua mtu akifanyiwa dialysis huwa hawezi kupee. Unapeeingi like mi nilikuwa na pee like once a week or two times a week, na ni kidogo tu. So ilikuwa like a miracle for me to just see myself ati na pee. At first unaekewa catheter kwanza ndio ya kupee, kwa sababu zile bladder zilikuwa zimeshikana, hazikuwa zinajua kukojoa. So but eventually sasa catheter unaekewa like for 2 days izoee, then unaweza kupee yourself by yourself. So the third day nikatolewa. I had to live next to the hospital because what I like about America is the follow up and the education. You really get the education because kidney ukiwekewa inaweza fail, kwa sababu number one, lazima ukiwekewa kidney lazima ukuwa unakunywa medicine zingine zinaitwa anti-rejection. Anti-rejection medicine ni zenye zinafanya your body is kick out this new kidney because it's new, your body haijazoea. So inabidi ukuwa unakunywa hizo anti rejection medicine ndio body yako ianze kuzoeana na this new foreign organ. So hizo ni za for life, lazima utakuwa unakunywa for life. Na some of the reasons why kidney fail ni ukikosa kukunywa hizo dawa, ukikosa kukunywa maji. Kama mi nafaa kukunywa maji 3 liters, over 3 liters every day, 3 liters every day. So kama ukunywangi maji, anza kukunywa maji because your body is consisting of three the a third, is it a third or three quarters, yeah, of water. So you have to be drinking a lot of water. Water is life. Ukikunywa maji inasafisha, inasafisha na inatoa, inasafisha na inatoa. Water, actually water, and then just living healthy standards, like doing walks, just walks. Kama huwezi ku afford gym, walk tu randomly. Unatoka kwa hao, unatembea around, make your body active. So ukiniona niko na nguvu hivi, normally 2 weeks watu wakuangi na nguvu hivi because I've been trying to do like mazoezi kidogo, hata kama sijiwezi saizi, bado wound yangu inaniuma kidogo, but najikaza kutembea, unajua, kwa sababu ndio inafanya mwili irudi back to normal, otherwise mwili pia itashikana. So one of the things that as I was telling you, I like about here ni hiyo education. Like kuna siku unaweza enda clinic, hakuna kitu utafanya, ni kufunzwa. Unafunzwa about diet, unafunzwa about medicine. The medicine that you are taking, you have to know them by name. You have to know why you're taking. You have to know preventive measures, like to make your kidney now elongate your life more, because kidney unaweza pata umewekewa lakini isikae sana, ufanyiwe tena another transplant. So hawataki ikuwe hivyo. So hizi checks, like nimekuwa nikienda four times every week kwa hospitali, ni kwa sababu wanaangalia every time, wanaangalia my blood works, wanaona maybe hii medicine iko too high, wa reduce kidogo, ama hii medicine iko too chini, imeleta effect, wa nini, waongeze kidogo. Wanaangalia urine kama imekuja back to normal. Sometimes unaweza pata urine iko na blood because your internal bado ilikuwa imefanya imekatwakatwa, so kuna hiyo unaweza pata few blood here and there in the urine, but it's not uncommon. So but also after your transplant kuna kitu wanakuanga wamekuwekea inaitwa stent. Stent, unajua sasa ni kama hizi pipe zimeshikanishwa hapa, imeshonwa hapa, imeshonwa hapa hivi round, so ndio isirudi ishikane, like ishikane hivi. Unajua sasa iko hivi, for example, imeshikanishwa hivi, ndio isishikane, wanakuwekeanga another pipe hapa katikati hapa, inaitwa stent. Iko haijashonwa or anything, iko tu on air, like it's floating. So that's the thing that inasaidia hiyo roundness ya hiyo hollowness ikae hivyo, because hapa for instance kumeshonwa, so ni pipe mbili zilishikanishwa hivi, so ndio zishikane kabisa, inabidi waweke ka pipe fulani hapa katikati hivi, iende kwa kidney na iende kwa bladder, so that iweke hiyo hollowness or hollow, so that it stays round like this, so that kama ni urine iweze kuwa inapita. Yeah. Na najua watu wengine walikuwa wanauliza kama huwezi huku unaweza kupee, hii njia ingine ilikuwa inafanya kazi. Yeah, the other part ya sexual huwa interruptiwi na nini, na mambo ya urination na mambo ya inaitwaje, production. They are two different ways, so hazikuwa zinakosana. Kidney only affects the urine na vitu kama hizo. Yeah, it's on the side of kicking out like bad stuff, like bad toxins. So the other side ilikuwa inafanya. Yeah, najua nimekuwa nikiulizwa hiyo swali sana, nimekuwa nikiulizwa hiyo swali sana, but so part ya education is very important, and also the follow up, because since naenda kwa hospitali so many times, they are able to know if my functions are 100%. Alafu tena huku kuna hiyo kitu inaitwa My Chart. My Chart ni app. Sasa naweza kuongelesha daktari wangu, naweza kuona results zangu, nafungua tu phone, naenda naona my results, naona my appointments. So it's very easy to communicate with the doctor like directly, very easy. And then si doctors peke yake, uko na team, uko na whole team, uko na like team of doctors, those are nephrologists, uko na team of dietitian, uko pia na team of like social worker. Social worker sana kusaidia, for example kama uko unatafuta place ya kulala, social, hiyo ni kazi ya social worker. Alafu kuna mtu anaitwa what is the name, like case manager. Case manager sasa ndio ako in charge. Nikitaka anything, yeye ndo namhusisha. So all those, they give you their numbers, you can see them on My Chart. So it's a very advanced way of communicating to your medical team. So anaitwa Andri Isutsa anasema, "I'm serious, I want to sell my kidney." I don't advise people to sell any of their organ. In fact, here in the US, it's illegal to sell any of your organs. It's illegal. So I've said it's dignity to just give out. And huku watu wanaongeleanga even when they die, like mimi nikifanyiwa transplant nimepatiwa will, niandike like, what do I want to my body to be done, what do I want my organs to be done? But part ya organ huku, driving license, anybody with a driving license utaona imeandikwa donor. Kama yangu my driving license ndio ID huku, so imeandikwa I can be a donor. So unaweza toa cornea, naweza toa heart, naweza before nizikwe naweza toa if hii kidney itakuwa inafanya naweza itoa. Na kuna msee anauliza ati kama walitoa my kidneys. No, kidneys zangu zikutolewa. Saizi niko na kidney tatu, mbili hazifanyi, moja inafanya. Watu wangi hizi zingine ziko hapa nyuma, moja hii yenye mpya iko hapa mbele, so inakuwa hawatoi. So kama ni for example, unaweza pata wengine wako na nne because moja ilifail, wakaongezwa nyingine on the left. So what happens, hawatoangi zile za kitambo. Hizo za kitambo unasikianga tu zita shrink zenyewe because by just, I don't know, by nature all my whatever it needs to go out will be channeled in this working kidney because hiyo ndo ina work. So I don't advise people to sell because when you sell, it's these things are precious. You don't sell. Now, in fact, huku US, as I've told you, the thing is they don't allow you to sell because it's illegal. You cannot sell your body. You cannot sell any of your parts. And I think that's the dignity. That's the dignity. Like for example, I don't know the person who gave me, who donated to me. Kwa sababu ya hizo privacy, I can write a letter, nipe, there's an office that deals with that, nitume hiyo letter huko, alafu hiyo letter waitume kwa waichannel kwa familia, but siwezi fanya sahi because huyo mtu alisha pass. So ni kama kuambia watu lazima wape healing time because mtu wao alipass. Na that, right now is not the right time kuambia ati asante, asante kwa kidney, familia. No, it's not the right time. You have to allow people to heal so that you can tell them your thanks. Na wanaweza revert ama wanaweza kosa, so it's up to them. So thing is, ukishawekwa kwa transplant list, which unfortunately is not available in Kenya, it's a very good thing because you have a chance to get a kidney as long as, because you have to qualify. Kama unapenda wanakuulizanga kama unapenda, kama unafanya bado drugs, hauwezi pewa kidney huku in the US, hauwezi pewa unless mtu anakudonatia. But they don't, since this process is so expensive, they don't want to risk like wapeane kidney ya mtu and then uitumie tu vibaya vibaya. They value it even long after they've given you, they follow up, yeah, because they will be following me forever, unajua. So inakuwa very it's yani kupeana kidney, it's not just kupeana tu hivi. No, it's something precious and everybody treats that process with a very high esteem. So that's why naambia watu, kama unataka kupeana kidney, unataka kuuza kidney ndio upate pesa, it's a risk, it's a risk. You might die, by the way. It's a risk. So there's no need for you, just look for work, yeah, tafuta kazi, fanya job. Lakini ukisema ati unataka tu kuuza kidney ndio upate do, haitakusaidia because number one, unless you donate to a center. Like for example, mi watu walikuwa wananiambia ni kama anaweza niuzia kidney, but sasa mimi siwezi decide ati inanifit. Ni daktari lazima ampime ajue kidney ya huyu jamaa iko sawa, haina infection, na iko na long life, because when you're young they need to look for a kidney of a young person. Maybe kidney yangu ilikuwa ya mtu wa 18, alipass, maybe alipass akiendesha mabikes, huku watu wanakuanga so crazy na bikes, ama maybe alishutiwa or anything can happen to a young man. So wakiwa katika zile ma adventure. So please, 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 Do not sell your organs. Do not sell your organs. And niliona feature fulani ilikuwa sometimes back ya kwamba nikiwa Kenya watu wanaenda wanaingia mochari, wanachukua all the organs, they sell them. So it's very unfortunate if somebody will sell an organ, because you will sell and then maybe daktari anataka tu kuweka ndio apate do, and then anakuwekea, then at the end of one year it fails again. So there's no need for that. And pia kama hujafikiria mambo ya kudonate your organ, hakuna haja organ ziende ziliwe na mchwa, na actually you can prolong someone's life. So let's think about this. It's not by force, it's just a personal decision. And for me, I'll become a donor. There is a lot you can give. Cornea, you can give your heart, you can give your pancreas, you can give white platelets, you can give your cells, you can give, there's a lot you can donate even in your death. Shedi Chuka anasema karibu sana Mkenya Marekani, watching live from Kahawa Barracks with Dennis Rotich Kibet. Thank you so much. Remember, you can also support me by subscribing to my channel called Mkenya Marekani. Haya, Faith Chumo anasema welcome. Tafadhali, if you have any question regarding kidney failure, dialysis, if I can answer, I will try to. So bring all those questions, write those questions down so that we can tackle them. Andrew Itsutsa, don't even think about it, my brother. They'll only remove the ones functioning the right way and let you live with the one will fail after some few days. Yeah, please don't think about it. If you want to sell, because for a living donor, it's a risk. You might live or not live, you see, because it's a risk involved. Usidhani tu ati utapewa 12, wanasemanga ati wanataka kuuza 1.2 million. That's so little. It's so little at the cost of your life, you know? So do not think about it. Usifikirie kuuza any of your organ. Your organs are precious, and it's dignity. It's dignity not to sell them. If you have to give them, value yourself. Don't sell. Yeah. So Pastor Aguma Benson Zadok anasema, my brother, God will see you through. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. So the thing is about being a donor, I don't know how in Kenya now, sijui vile huwa inafanyika, but huku hivi ni so strict, like hakuna kuuza, na nikisema nitakuwa donor itakuwa iko written, so si kitu ati watabahatisha or anything. Josephine Jerry anasema God will heal you, my brother. Thank you so much. Yeah, get well soon, watching from Saudi Arabia. HSVD, thank you so much. Yeah. Thank you so much, guys. God bless you. Kiprotich Peter anasema get well soon, my brother, from Baringo. Thank you so much. Yeah. By the way, I come from Eldoret. So though I lived in Nairobi, I come from Eldoret. So I know Baringo very well. Mary Moon anasema may you receive healing from Jesus Christ. Amen. Thank you. Kuna watu wengine pia, wacha nitackle issue ingine pia. Watu wengine wanasemanga ati maybe vitu kama kidney failure, cancer, ati hizo ni curse. No, it's not a curse. Yeah? I remember in the one story in the Bible where Jesus aliulizwa na ma disciples walipopata kiwete fulani. Sasa wanamuuliza ati was it his mom's fault or generation or sijui nini nini ndio huyu mtu akuwe kiwete? Yesu akamwambia no, it's not any of that. So please, ukisikia msee ni mgonjwa usianze kusema ati sijui ni shetani, sijui ni nani. No. Reason why people become sick either is hereditary, either it's maybe lack of nutrients, maybe it's just natural cause, maybe it's an infection from infections, maybe so yangu, like yangu kidney failure yangu ilikuwa inaitwa inflammation. Like unajua unaweza tumia hata bike na uanze kuona parts zingine tu zinaanza kuwa worn out zenyewe tu, si ati because of any cause. Yeah, hata unaweza Unaweza kosa kuvaa nguo na upate bado imeraruka. So mine was just a natural cause. Si ati kwa sababu ya kukunywa pombe or I don't drink. So si kwa sababu ya kusmoke or drugs, I don't do that. So it's just a natural cause. Inaitwa interstitial nephritis. That's the inflammations of the kidney. We try to resuscitate them. Vile waligundua, walitry kunipea vitu zinaitwa steroids. Steroids ndio zi bring back, but ilikuwa imekuwa worn out, so there's nothing they would have done. So the only thing was either dialysis throughout or transplant. So those are the two ways you can help your kidney if they are failing. But kidney failure does not have treatment. So even transplant can fail. Like this new kidney, if you don't take care of it, it can fail. Or also your body can refuse. Body yako inaweza ikataa. So now for your body not to refuse, you have to keep drinking those anti-rejection medicine. They are for life. You have to do them for life. So, and those are the ones that they keep adjusting. Like leo nimepata two call, nimeambiwa kuna medicine nilikuwa nachukua 10 of them. So nimeambiwa inafanya iko juu, so zinafaa zirudi chini, nimewekewa 7 sasa. They will keep changing, adjusting until pali body yangu sasa itakuwa ime accept sasa. After 3 months maybe they will know if iko solid. So Angie Angel anasema, "Paul, get well soon, my brother." Thank you so much. Thank you so much. God bless you. Julius Mwongela Mwenda Mtumatia, get well soon, watching from Meru County. Thank you so much. God bless you. And Solome Ndore anasema, "Get well, bro." Yeah, thank you so much. Thank you so much. God bless you. God bless you. God bless you. So there's a lot of fallacy and myths when it comes to diseases, when it comes to becoming a donor, because unajua sisi kama Afrika hatupendi kuongea mambo ya death. It's so like a taboo. But let's start talking about how you can become a donor, because you're giving someone's life. So like I would not singepata kidney kama mtu angeamua atakuwa donor. So, and personally, I'm a donor. When I die, I'll become a donor. It's already here. You have to write a will. So I have already written my will. So I'll become a donor, either of cornea, either of platelets, either of anything that can be removed. Heart. If my heart is good, wacha iende isaidie mtu mwingine. So like me, for instance, I don't know, sijui hii kidney yangu kama ni ya mzungu ama Mwafrika ama Mwarabu ama I don't know. But what I'm thankful is that person thought about giving someone a life. So let's think about those things. Those are things that move God. Faustina Sleva, quick recovery. Thank you so much. Thank you so much. Sela Marenda, God is ahead of you, bro. Thank you so much. Mambui Papai, get well soon. Thank you so much. God bless you. Ivana Ingoi, quick recovery. Thank you so much. God bless you. Wekesa M. Eric, we thank God. Yeah, absolutely. We thank God because it's a miracle. I can tell you for a fact, when I got my third call, how I can tell you it's a miracle, I was the fifth person. So it means they called this person, it didn't go well with them. They called the second person, it didn't go with it was not their match. Fourth person, then fifth person was me. So it means, yani nilipita katikati yao, neema ikatosha. Henry Mungai, glory be to God, wishing you quick recovery. Thank you so much. God bless you. Gedere Mushene, amen. We'll continue praying for you. Thank you. This one is from Seattle, Washington. Gedere Mushene, thank you so much. Is from Seattle, Washington. Jesse, yeah, that's my friend from here in Washington, I believe so. Jesse Mwangi, God is great. Absolutely. Absolutely. Felista Kehio, yeah, she's watching here from Washington. She's my friend. You are looking good. Thank you so much. Thank you so much. Yeah. Nicholas Biwott. Thank you so much. Get well soon. Uni Nicholas, are you related to Nicholas Biwott himself?
Yeah. Wangugu Badhuma, you are strong brother. What has that journey taught you, and what would you tell people out there waiting for transplant, because there are many? Yeah. Certainly I've become a sort of a source of light to people undergoing dialysis, because my story has been out there. I've done some few interviews on the national TV in Kenya, K24 and TV, nikiwa tu huku, because I wanted my story to be out there, because I want to help somebody. And I know, like in America alone, the kidney failure kills 65,000 people every year. You can imagine, na vile tuko America iko mbele. Sasa other parts of the world, it means it kills double. So, but information is power. So what I've learned in this story is resilience. Resilience, even in terms of trouble. And I know even the Bible says, even though you walk through the valley of shadow of death, that part has really encouraged me. It's not the death you're walking through, it's the valley, it's the shadow, it's the, yani ni kivuli chake, see the real thing. So keep walking. Even if you're walking through hell, keep walking, keep on walking. Don't stop. Don't stop at hell. Keep on walking. You will eventually pass the hell. So that's my strongest message. Keep on walking. And also, if you can give life to somebody, if you can donate, even if it's blood. We hear a lot of the times when people say, we need blood, O positive in Kenyatta Hospital. Don't be afraid to do that. Don't be afraid. Blood will always multiply. But that somebody needs blood ASAP. If you know hemoglobin, if your hemoglobin is low, you cannot live. If you lose a lot of blood, maybe in an accident, you cannot live, because blood is a very important component. But your red blood cells, they can multiply your blood. That's why when you give, it's not a danger. They can always multiply. Mambui Papai, I'm learning something I didn't know about kidney failure. Yeah, there's a lot of causes that can lead to kidney failure. Now, the topmost disease that leads to kidney failure is diabetes, then high blood pressure, and then maybe now other factors. Other factors like mine is inflammation, is not popular. Mine is inflammation of the kidneys. Just they just start to shrink. They just start to shrink, and maybe wounds all over the kidneys. So there's other reasons ni drug abuse. Drug abuse are dangerous because they, apart from causing pain to your lungs, they can also affect your kidneys. Also, too much alcohol can affect you. That's why naambianga watu, if you're drinking, I cannot say stop, but kunywa kiungwana, kunywa kiungwana, si ati unalewa huko mpaka unalala kwa mitaro huko. Yeah. Kunywa kiungwana, kiungwana, so that because again, here in America, everything is permissible, but not everything is acceptable. Like Washington, kuvuta bangi inakubalika, lakini wewe vuta bangi zako, lakini jua hautaandikwa kazi, because in every job you apply for, the first thing they check is your nini, your levels, kama ni pombe ama ni drug abuse. Yeah. So ukifanyiwa hiyo upatikane uko positive, hakuna job. And that's why we have a lot of homeless people, because these people have refused to stop drugs. Wana prefer kuishi hiyo drug life because hawezi andikwa, hakuna mtu atakuandika huko. So it's very important for you to just do everything and don't be controlled by these things. Control them. So I always tell guys, siwezi kukataza mtu ati wacha kunywa pombe. No, but just know it's gonna affect you. Like for example, if you come here, you drive when you're under influence of any drugs, whether it's alcohol or, you'll end up in jail. It's so strict. It's so, so, so strict. Very, very strict. Or You get drunk, you beat maybe your wife. My friend, America usipige mwanamke, usipige mtoto na usipige mbwa. Hizo vitu tatu. Ukifanya hizo vitu tatu unalala ndani ya jela na tutakusahau tu very fast. Yeah. Or you can involve yourself in a very bad accident, because the roads here, they are very smooth and they can excite you to start driving like recklessly. So please, drugs are bad. Like, that's bottom line, bottom line, bottom line. I know a lot of people like to involve themselves, but ukipitisha kiasi cha like in Washington, it's only allowed until a certain percentage. Like pombe, it's allowed until a certain percentage. Maybe one glass. Unaweza kunywa one glass na uendeshe, you will pass. But maybe kama umelewa, my friend, there's si ati kuna kuwa na makarao everywhere, but there is a lot of cameras, so they will see you the way you're driving, uonekane tu wewe unapatikana. Gadhere Moshene, how would you know if you have kidney failure? Number one, how would you know is doing your annual checks. Doing annual checks. The other thing is check your urine, the color of your urine. Urine normally is supposed to be yellow, yellowish like this. Kama inatoka clear na inawacha mapovu povu hivi, just get checked. Also, if you have like swollen legs, inaitwa edema, get checked. Kama unakuanga dizzy all the times, unasikia kutapika all the times, get checked. Don't assume these issues. Get checked. Vidole kufura, yani hiyo ni maanisha maji haitoki kwa mwili, inabaki kwa mwili. Get checked. Yeah. So yeah, Edo Nyancha anasema thanks for the insight. Is that disease hereditary? No, it's not. This is not hereditary. None of my family member has this disease. So Wekesa M. Eric, informative show. Thank you so much. Yeah. So if you want to know you have kidney failure, there's a lot to check, but mostly, please do not assume. You know, mostly in our Kenyan culture, tunaogopanga hospitali. Ni kama tunaogopanga pia kupeleka gari kwa mechanic. Because utapeleka gari kwa mechanic, akuambie, unadhania tu ni shida ya oil change, akuambie hii gari haina sijui carburetor, haina sijui nini, a lot of things, and we fear to spend. But health is wealth. Get this, health is wealth. So without good health, you cannot even work. So make sure you check on your health a lot. Usiende tu kwa hospitali if you are painful. Make sure you have at least a primary doctor mwenye anakujua. Like here, why I like the system here is because like huwezi change doctor. Like I can't decide today ni change hospitali. No, I will stick with these people like for a long time. And then these systems, like ukifungua, ukiclick jina yangu, you will see all the medicine I've taken since I arrived in the US. You will see all the x-rays I've done since I came to the US. You will see all the treatments like scans zenye nimeshaifanya ziko kwa system. Ukiclick tu jina yangu tu unaona mpaka history, my profile is there and history iko hapo hivyo yenye itakwambia nimetreatiwa TB, nimetreatiwa sasa nimefanywa transplant, nilikuwa nafanya dialysis, and all those things are there. So the system here is also very conducive. Like it's very conducive for such scenarios. Eunice Ladema, how do someone know he has kidney failure? Yeah, I've already at least highlighted some of those things. Ariel Lydia Leads, by the stripes you are healed. Thank you so much. Irene Nyagodie anasema may God see you through. Thank you so much. God bless you. Ombudsman Andandi anasema get well bro. Thank you so much. Joseph Kimani anasema get well my brother in Jesus name. Amen. Angela Sindani anasema kidney mtu anaweza uza. Hiyo tusha tackle. Nimesema don't sell your organ, don't sell your organ. Rachel Gathoni Ng'ang'a anasema glory be to God.
Yeah. Ed Onancha anasema, "Watching from Kansas City, get well soon. That disease killed my dad. Alipata transplant, but he didn't go well." Yeah. So I've already highlighted why transplant does not go well. Mostly is because of follow-up. When you do a transplant, that's not the end. Like I've just done transplant. I go to the hospital four times for the first month, four times. For the second month, they might reduce. They might say he's doing well. So I go once in 2 weeks because they have to check. Like every little development, they have to check. And these doctors are so serious. They are so serious. They are so serious. So, and the issue here is about it's their success. When this kidney works, it's their success. So they are really into it. So they're making sure they are giving me the right information. They are giving me the right books. Like I have a lot of books here. I have to read about information because they don't treat you and you are not in the same page. You have to be in the same page with the doctor. Yeah. Vitalis Sikuku anasema, "Quick recovery, bro. I like your courage. Don't give up. God bless you." Thank you so much. God bless you. Yeah. Honorable Phil Mongela Wanyama anasema, "It is well, bro. Watching from Atlanta, Georgia." Yeah. Yeah, thank you so much. I was in Atlanta one year ago. I was performing there as the incoming West, Webuye West. I will prioritize health policies and bills. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. I always try to think about Kenyan politics, and when people talk about just random things, they don't include health. Like we don't have enough health facilities za dialysis. Yeah, like here in every small town, we have a dialysis center, not one. There is a lot. We also there, even the culture of reading. Like in Eldoret, there's only one library. Here you go to a small park, even bus stop, there's a small library set there. There's books you can read. You just remove, as you're waiting for the bus, you can remove a book and read. You go to any park, you see, in Nairobi, I know only of one library, the whole city of Nairobi, and I only know one library. So books are very important because information is power. We can read about dialysis, we can read about kidney failure in those library, because then they give us that platform of quietness, serenity to just read and get the information, because information is power. Sometimes people like money, but with information is important than money. Yeah, because you can use that information to change the face of a village, to change the face of a nation. Yeah, Ann Wanjiku anasema, "Hello guys." Yeah, asante sana. Yeah. Alika Ruto anasema, "Encourage so much, brother, with your story. Jobless." Yeah, thank you so much. When I got diagnosed with kidney failure, I decided I will not keep quiet. I'll become a light. I will, and it's true to the fact that since I started, I've had a lot of people coming to my inbox. They have kidney failure. They don't know what to do. And since here I have a lot of information, because I'm given a lot of information, books to read, I really try to help them as much as possible. So you can follow me on Instagram, Gary Wainaina. You can follow my Mkenya Marekani also is on Instagram, on Facebook, like the page. There's a group, and let's connect. Let's connect. We have to help one another. I realize we've been hiding information for such a long time. Yeah, but
Yes, naona tunamaliza one hour.
Yeah.
Thanks sana kwa kushare story yako. Sijui kama unaweza pea watu your last remarks na nitakuita sasa ukuje utuambie vile tunaweza leta watu huko US.
Yeah. My last remarks ni health is a personal choice. Yeah. Na si lazima ati uishi maisha expensive ndio ujichunge. Like stuff like drinking water, like 3 liters every day. That will improve your life. It will improve your kidney. Walking. Unajua, walk with a mentality that hii ni ya tizi, si ya kukimbia job, hapana.
'Cause ukikaa chini sana, like in America here, after in every job that you do, there is something we call breaks, like 15 minutes break every, like after 2 hours kuna ka 15 minute break. Si ile ya lunch, every time kuna after maybe 2 hours kuna 15 minute break. So you find that is very important, kubreathe na kufanya kazoezi kidogo. So please involve yourself in such things because and then another thing is make sure you go to the hospital to be checked at least annually. Usingoje uchungu ikuje, because some of the things zinaweza kukua prevented. Yeah, zinaweza kuwa prevented, but it's because we wait for too long, then a small disease kills somebody, which shouldn't be the case. Yeah, let's try as much as possible to do those checks, annual checks, so that we can prevent a lot of deaths.
Thank you, thank you, thank you. Na guys, mnaweza fuata Mkenya Marekani, kuna anakuanga na Mkenya Marekani TV kwa YouTube channel. Kuna social media zingine?
Yeah. Ukilike Mkenya Marekani ama pia kwa Instagram Mkenya Marekani TV, ama unifuate Gary Wainaina, you can like my page Gary Wainaina ama Gary Wainaina on Instagram. We can connect and but ukifollow Mkenya Marekani, that's enough. Ukisubscribe to Mkenya Marekani, that's where I give a lot of information there, even how to come to the US na how to apply for your visas na vitu kama hizo.
Okay, hiyo nitakuita ukuje uongee specifically hiyo mambo ya US na kukiwa na job opportunities mingi sana huko, just call me tukuje hapa live ushare na Wakenya.
Kabisa kabisa.
Asante sana mheshimiwa.
Thank you so much. God bless you and see you another time.
Okay, and good night, people.
Yeah.